Ni kumbukumbu ya kumkumbuka mjukuu wa Mtume Muhammad, mmoja katika maswahaba au wafuasi wa Mtume Muhammad, mmoja kati ya viongozi wakubwa wa Kiislamu, Sayyiduna al-Husain au al-Imamu al-Husain alayhi salam, aliyeuawa zaidi ya miaka 1400 iliyopita. Bwana mkubwa huyu, kwa nini tunamkumbuka? Kwa nini tunaadhimisha au kwa nini tunakumbuka mauaji yake? Tunakumbuka kwa sababu ya yale mambo muhimu ambayo alikufa kwa ajili yake. Jambo la kwanza ambalo lilikuwa limesambaratika kipindi cha al-Imam al-Husain na akakubali afe kwa ajili ya jambo hilo, lilikuwa ni jambo la al-insaniya, lilikuwa ni jambo la utu, utu ambao ndio muhimili mkubwa aliyoufunza Mtume katika maisha yake na katika dini yake. Kipindi kabla ya al-Imam al-Husain na kipindi chake, kitu kinachoitwa utu kilikuwa kimesambaratika kabisa katika jamii ya Waislamu. Al-Imam al-Husain, moja ya sababu ya kwenda kuuawa katika ardhi ya Karbala, nchi ya Iraki, ni kurudisha utu urudi katika jamii ambayo aliyokuwa akiishi. Bila shaka jambo hili leo ni muhimu kulienzi na kulikumbuka, iwe ni hapa Tanzania au ni nje ya Tanzania. Lakini jambo la pili muhimu, kipindi cha al-Imam al-Husain alayhi salam, ukatili ulikuwa ndio umetawala, na ndiyo maana unapata mtu kama swahaba wa Mtume anauawa, familia ya Mtume inauawa na watu wanaangalia kwa macho mawili. Kwa nini? Kwa sababu ya ukatili uliokuwa umetawala kipindi hicho. Kwa hivyo Husaini akatoka auawe kupambana na kitu kinachoitwa ukatili. Kuuawa kwake kulete somo kwamba ukatili ni jambo halikubaliki. Na hivi leo naamini ya kwamba sisi hapa Tanzania, lakini na duniani kwa ujumla, moja ya changamoto inayowakabili wanyonge ni tukio au ni jambo la ukatili. Kwa hivyo matembezi haya mnayoyaona ni kupinga aina yoyote ya ukatili wanayofanyiwa watoto, ukatili unaofanyiwa watu wenye udhaifu wa ngozi, ukatili unaofanyiwa aina yote, aina ya watu wote walioko katika jamii. Lakini jambo la tatu muhimu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoleta dini yake ya Uislamu na dini nyinginezo ambazo zipo zikiitwa dini za mbinguni, Mungu na mtume wake alifunza mahusiano mazuri ya dini hizi zote. Tumeona kwamba dini ya Uislamu na dini ya Kikristo na dini ya Mayahudi katika ardhi ya Madina na Makka walikuwa wakiishi vizuri kwa mshikamano. Kipindi cha al-Imam al-Husaini na kabla yake, watu hawa wa dini hizi tatu na watu wa dini za mila na watu wa mila walikuwa hawaelewani, walikuwa hawakai pamoja, walikuwa hawashauriani. Husaini alayhi salamu akatoka akakubali kuuawa kurudisha mahusiano mazuri ya dini zote zinazoitwa dini za mbinguni. Naamini ya kwamba matembezi haya tunayotembea leo katika ardhi ya Tanzania na katika mkoa huu wa Dar es Salaam, tutarudisha mahusiano mazuri kati ya Wakristo, kati ya Mayahudi, kati ya Waislamu na dini zote zilizopo katika ardhi ya Tanzania. Lakini jambo jingine muhimu ambalo kipindi cha al-Imam al-Hussein lilikuwa limesambaratika, lilikuwa halipo, ni jambo zima la amani, ni jambo zima la utulivu, ni jambo zima la watu kuvumiliana. Hili lilisambaratika katika jamii ya Kiislamu ambayo ulikuwa ndio muhimili wa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ale, kufunza amani, umoja, mshikamano na kuvumiliana. Abi Abdillahi al-Husain alitoka akauawa katika ardhi ya Karbala, yeye na watoto wake, yeye na watoto wadogo, akakubali kufa kwa ajili ya kuenzi jambo la amani, la kuenzi umoja, la kuenzi mshikamano pamoja na watu kukaa vizuri na kuvumiliana. Na ninaamini kwamba darsa hii ya amani, umoja na kuvumiliana tunaihitajia mno katika ardhi hii ya Tanzania, lakini katika Afrika na dunia. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wa msiba wa mjukuu wa Mtume.
Amani tuliyokuwa nayo katika ardhi ya Tanzania, Mwenyezi Mungu aendelee kuiboresha na Tanzania yetu ibakie amani. Yoyote ambaye ana malengo ya umoja huu na uelewano wetu tunavyoelewana, Waislamu, Wakristo na dini zote, yoyote ambaye anataka utulivu huu usambaratike kwa baraka ya kifo cha Al-Imam Al-Hussein, mtu huyu asifanikiwe. Lakini mwisho, aliyesimamia amani hii na umoja huu ni mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Daktari, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye na wale wanaomsaidia, Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ampe taufiki na amlinde. Yoyote anayemkusudia kwa shari, yeye na wale wanaomsaidia, basi shari hiyo kwa baraka ya Al-Imam Al-Hussein imrudie mwenyewe na wala isimfikie rais wetu na wale wanaomsaidia. Na Tanzania Mwenyezi Mungu iangalie, iendelee kubakia kisiwa cha amani, maelewano na mshikamano, iwe nchi ya kupigiwa mfano kwa utulivu Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Poleni wa Tanzania wenzangu kwa msiba wa Al-Imam Al-Hussein. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Asanteni sana.